Inapofika asubuhi Jumamosi katika kambi ya Embakasi Garrison, sio mbali na uwanja wa kimataifa wa JKIA, matukio yanaashiria mwanzo wa safari maalum. Wakiwa wamevalia magwanda rasmi ya vita, silaha mkononi, wanajeshi wamo katika pilka-pilka za mwisho mbioni kujiandaa kuondoka ili kutekeleza wajibu wao zaidi ya kilomita 1200 kutoka hapa. Lakini kabla ya hayo yote, anawasili mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Dr. Robert Kibochi ili kuwaaga rasmi. Hafla hii fupi lakini yenye umuhimu mno kwa wanajeshi hawa inahusisha maombi na mawaidha. Viongozi wa dini wako ange kuongoza maombi, wamejihami sio tu kwa sala bali pia zana za vita kama wenzao.
Of inspiration to the peacemaker.
Maombi yanapoongozwa na viongozi mbalimbali wa dini, kofia zinavuliwa kama ishara ya heshima na kwa pamoja wanazipokea baraka za Mwenyezi Mungu. Mkuu wa majeshi akiwapa wosia wanajeshi hawa.
Sisi tukiungana na wale wengine tutaandika historia, na kwa hivyo ile historia tutaandika ni lazima iwe historia ya kudumu. Tunaelewana?
Picha za mwisho na kikosi hiki zinafanyika kabla ya kuabiri ndege hii ya kikosi cha wanahewa aina ya Spartan. Hamna raha sana humu ndani, kwani shughuli inayowasubiri Goma ndiyo kuu zaidi. Mmoja baada ya mwingine wanaabiri ndege hii na kumwaga Jenerali Kibochi na wakuu wengine wa ulinzi. Kwa kawaida, wanajeshi wana njia zao za kujipa mori kwa nyimbo hizi ambazo ni wao tu wanazielewa. Hapa jinsia imezingatiwa. Lango kuu la ndege linafungwa na ndege inapaa, huku kila mmoja akitumai kurejea nyumbani baada ya kukamilisha wajibu wao. Safari yetu hadi Goma inachukua takriban saa 2 na wanajeshi hawa walikuwa na nafasi ya kuaga familia zao wiki chache kabla ya kusafiri. Mji wa Goma umo mashariki mwa taifa la demokrasia la Kongo. Mji huo umepakana na ziwa Kivu, sio mbali na mji wa Gisenyi, Rwanda. Vikosi vya Kenya vitaungana na wenzao kutoka mataifa mengine chini ya kikosi cha kudumisha amani cha kanda ya Afrika Mashariki. Jukumu lao kuu ni kudumisha amani iliyosurutishwa na kundi la M23 ambalo limesababisha dhiki kwa wananchi. Wanajeshi watakita kambi Goma na watapambana na adui aliyesheheni eneo la kaskazini DRC. Tunapowasili, wanajeshi hawa wanapokelewa na wakuu wa majeshi ya DRC. Bendera begani, hafla rasmi ya mapokezi inafanyika. Luteni Jenerali Constant Ndima Kongba na ujumbe wake kutoka DRC wanatambulishwa rasmi kwa vikosi hivi na hawakuchelewa kuelezea furaha yao kwa kupigwa jeki na wanajeshi wa Kenya.
Sisi wote uelekeo wetu ni zaidi Rutshuru ambako M23 inatatiza raia, inasababisha raia wengi kutoka maeneo yao ya kawaida. Nikizani ndio itakuwa shabaha na lengo yetu pamoja kufuatana na gisi wakubwa watatuongoza. Tayari jeshi letu liko kwenye uwanja wa medani. Ni kusema kwamba wandugu yetu wa Kenya gisi wamefika, watakuta tayari wandugu yetu weko kwenye uwanja wa medani na wanajua kwamba watafika na watashirikiana na mambo yatakuwa bien.
Kamanda wa kikosi hiki cha Kenya ni Luteni Kanali Dennis Obiero. Kulingana naye, wanajeshi wa Kenya watatekeleza majukumu yao ifaavyo hapa DRC.
Tuko na mandate ambao mandate yetu ni vitu nne peke yake. Ya kwanza ni kwamba tushirikiane pamoja na wenzetu kutoka FARDC, tuweze kutoa ile watu ambao wanaitwa negative forces. Alafu kitu cha pili ni kusaidiana na wenzetu ambao ni watu wa kupeana humanitarian assistance to the local populace. Then kitu cha kingine ni kwamba hii mambo ya mitutu zimekuwa mingi katika eneo hii kulingana na ile safari tumepata ya kwamba tuweze kusaidia kwa kitu inaitwa DDR process ambao tutakuwa tunasaidiana na FARDC na government ya Democratic ya Republic ya Congo.
Mapema mwezi huu, Rais William Ruto alikabidhi vikosi vya Kenya bendera ya taifa, ishara tosha ya amri ya kudumisha amani DRC. Ruto akitaja shughuli hiyo kama ya umuhimu mkubwa.
Hawa ni baadhi tu ya jumla ya wanajeshi 900 kutoka Kenya ambao watakita kambi hapa DRC. Kila mmoja anafahamu vyema jukumu lao.